Mbele yako nipo na dada hapa, lakini pia niko na mama. Kama hujui sasa, hapa ni mama na mwana, yani mama amemleta mtoto katika mashindano. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Momorin.
Nani?
Momorin.
Mama Maureen.
Yeah.
Okay, mama shikamoo.
Maraba, jambo kijana.
Si jambo, kwema.
Kama kabisa, ongeleni na kazi.
Naona umemsindikiza mtoto.
Yes, binti yangu wa kwanza. Yeah, anaitwa Momorin.
Nimeshangaa sana kwa sababu kwa asilimia kubwa ni ngumu kuona mzazi anamleta mtoto kwenye mashindano kama haya, au sio? Nini kimekusukuma hasa kuja naye hapa mtoto wako?
Kwa sababu namuamini uwezo wake wa performance, ana performance nzuri hapo jukwaani, anaimba, yani yuko safi. So smart, wewe mwenyewe unamuona. Yuko vizuri. Yani watu hasa wanaojua music basi wana uhakika wa kufanya naye kazi.
Okay.
Na uhakika na yeye.
Kwako imekuwaje rahisi? Kwa sababu wazazi wengine ni ngumu sana kumruhusu mtoto kufanya sanaa hasa ya muziki, lakini pia kama hivi umekuja naye, kwa nini imekuwa rahisi sana kwako eh?
Mi kwangu imekuwa rahisi kwa sababu vipaji vya mtoto wangu nimeviona tangu akiwa mdogo. Huyu ana vipaji vitano. Anaimba, ana dance, anachora, ni modeling, yani ana uwezo wa kuuza vazi na vile vile yeye mwenyewe ni mbunifu wa mavazi. Kwa hiyo ninamwamini. Kwa hiyo tangu utoto wake naviona vipaji vyake vyote vitano na ameshashinda mashindano makubwa tu hapa Tanzania, sio chini ya matatu. Ameshinda Mo Kid Talents ilitokea mwaka 2015, alishika namba 1 katika watoto 250, alipata milioni 5 kwa Mo Dewji. Alishinda Kitunda Got Talent katika vijana karibu 36, alishika namba 1, watoto wa kiume watupu ya mtoto wa kike alishika namba 1. Ukiacha hapo ukienda Nairobi, mashindano ya mashule yote Nairobi, yani ukiingia Nairobi ukiuliza Moisuba nani alimaliza form 4 tunamkumbuka katika miaka hii yote miwili, huyu Maureen. Kwa sasa yuko chuo ya.
Kwa hiyo huu umati hapo ujipange, yaani nikiwacheki hawa raia
Yaani ujipange, yuko vizuri. Licha kuwa vizuri ni international. Yes, yuko katika
kuna ushindani mkubwa sana.
cause, yes.
Sababu kichuma eti
Yaani sio cha kawaida. Yaani moto wake akiuanzisha amalizi.
ni kweli anazungumza mama hao wanakuja sasa mwanae eh?
Ndio.
Aongee mwenyewe.
Vyovyote tu vile kuna uwezo wangu na yeye pia anajaza vitu zake.
Okay.
Ndio.
Sawa. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili tu. Huyu ndo binti yangu wa kwanza.
Huyo mwingine vipi uwezo wake naye?
Huyo mwingine naye ni kiboko, ana miaka 6, anaitwa Akotize. Akoth. Huyo naye yani anakwambia ni doctor, lakini ni doctor lakini vile vile ni designer na vile vile anasema yeye ni musician. Kwa hiyo naona bado yani vipaji bado ninavyo.
Okay.
Yes.
Sawa, mama amegusia kwamba mtoto anachora, lakini pia kama unavyomuona ni modo, hata alivyovaa nini yuko vizuri, anasema anacheza lakini pia anaimba. Kwa hiyo mimi ningependa tuone uwezo kidogo wa kuimba watu waone, lakini pia kidogo kucheza pia sio mbaya. Mimi siwezi kucheza by the way. Kwa hiyo mtanisamee. Kwa hiyo hii nafasi yako wewe, au sio? Yeah.
I can only sing.
Yeah.
Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, unaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Uambie nilijipanga sikukurupuka mie, nipeleke vyovyote mwendo wa guta, atauze karanga.
Nasinzia mjue.
Amen.
Mpaka nasinzia.
Umeona eh? Vinyoleo si umeviona?
Naona kabisa vinywele vinasimama hivi. Sasa mimi nakuombea kila la heri.
Okay, asante.
Wewe kidogo kacheza kidogo.
Ai, sorry, siwezi.
Very simple. Sawa sawa, lakini mimi sawa. Okay mama, labda cha mwisho cha kuzungumza na mtoto wako akiingia ndani ili ule uoga uondoke. Hebu ongea naye hapa kidogo bwana. Ukiingia humo ukimwona Rita, ukimwona Omi, Bella pale, usiwe na wasiwasi.
Yeah, Momorin. Najua wewe uko unajua music. Najua unajiamini. Kila ambacho unakifanya mbele yangu miaka yote, naomba usikiogope mbele ya Ommy Dimpoz, usiogope mbele ya Madam Lita, usimuogope Bella Masauti. Msichana anatakiwa ajue kwamba kipaji kipo na anatakiwa apige kolabo moja na wewe matata sana. Yes.
Kolabo hiyo.
Ndio.
Nimekuombea mama.
Amina.
Namba 57.
Yeah.
Ndio.
Anaingia sasa hivi. Au sio? Nafikiri umefurahi sana kuwaona mama na mwana. Endelea kusalia hapa SNS, au sio? Nipo na dada yangu hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini.
Naona umekuja naye kujaribu bahati yako. Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Mbagala. Okay, umefika saa ngapi hapa?
Saa 12 asubuhi.
12 asubuhi. Uko na mtoto, nimependa jinsi ambavyo umejitolea. Ni wazi kabisa unapenda muziki, au sio?
Napenda mziki.
Ni mara ngapi unashiriki?
Mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza eh? Okay, sawa. Umekuja hapa umeona kuna umati wa watu wengi sana, au sio? Na unaamini una kipaji. Kwa kuangalia hali ya hewa ilivyo, unafikiri utakuwa ni miongoni kati ya wale ambao pengine leo watapita?
Mi naamini naweza nikapita.
Kwa upande wako ni aina gani ya mziki ambao unaimba?
Mimi napenda R&B na hip hop.
Unachiana?
Inachana.
Unaweza kweli?
Naweza.
Okay, mimi naomba tuache hiyo R&B tuzungumzie masuala ya hip hop. Kidogo wape watu tusikie hiyo hip hop. Tupe hip hop. Unaona kuna mtoto anaitwa nani?
Huyu mtoto wa dada mmoja hivi amenipa nimshikie. Sio wa kwangu.
Ah. Sawa, hebu tupe kidogo hiyo hip hop. Imba na watu kule. Ndio kusaidie mtoto. Yeah.
Nishike mic au unanishika?
Wewe nakushikia tu. Ongea na watu.
Yo, kafa manzese mazishi sinza na zama chuvini uvinza no tamu umezidi paka umepitiliza bado na ganga na changa bwanga nifiche giza nichane anga kwa pipa so balozi nipe visa baada ya Malcolm sasa nitaji binti siwa kicheche awe na akili zaidi ya Condoleezza Rice asimwige Wema Sepetu shike mema ya kwetu ili shigongo simgeuze bongo fever. Nice, let's go back to the class now. Heshima pesa ndefu ni uchafu hata zitash down. I say wewe mekaa vibaya kali pit mash ad rapper na nita mbish karali ki Baba Malik C hawa fake rap kati na wasikia wana rap kwenye funny beats. Nikki Mbishi nikisiki cha mpingo sina iana natoa peace kwa zile mpaka cliff mitindo. I stay clever mo check my metaphor yo nigga the swag what you better for nifunike hata kwa leather coat shakusikia.
Bwana, unajua ambacho kipo katika mashindano haya kwa muda mrefu ni rappers wa kike ni wachache sana, unajua eh? Hata game yetu pia ya bongo hapa wasanii wa kuchana wanawake sio wengi.
Yeah,
So mimi nimefurahi uwezo unao, Nikki Mbishi umepita vizuri sana humo, au sio? Naamini basi kati ya wale ambao watapata nafasi kubwa wewe ni miongoni mwao kwa sababu ni mdada na unachana afu unaweza vile vile, au sio?
Sawa.
Mimi nimefurahi sana.
Naamini hivyo. Asante.
Nakutakia kila la heri, au sio?
Asante.
Asa nilikuwa na rap hapa, dada yangu hapa anachana kweli kweli. Kwa hiyo nadhani tumpe nafasi tuweze kumuona kwa baadaye akifanya poa. Asante sana.
Asante na wewe.
Bwana, niko na washikaji ambao pia wamekuja kushiriki hapa kwa msimu wa 11. Inakuwaje?
E bana, kama kawa brother.
Wewe unaitwa nani?
E bana, jina langu naitwa Jason Garaba. Ya anapatikana pande za Kigamboni Tungi.
Umezuka sana mzee wangu.
Yeah, kama jinsi ambavyo unavyoona leo ni siku fulani hivi amazing sana, siku ambayo kila mtu ana ndoto za kufika pale ambapo yeye amekusudia kufika.
Kubali. Mzee unaitwa nani?
Ameleta Sam 2.
Naona una mwembe mmoja hatari hapo juu.
Yaani nimetisha kinyamwezi, si unaona mwenyewe? Lazima waogope majaji.
Somo yamo lakini au mwembe tu mzee.
Yaani nimetisha vyote vyo, naweza nikakupa kidogo mwanangu.
Sana mzee unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Amili Milito.
Yapi?
Natokea KG Gongo la Mboto.
Okay, mzee wangu hapo.
Naitwa Lucas Joakim, natokea Kigamboni Tuamoyo.
Mzee.
Naitwa Shigibera.
Uko mbali sana, hebu njoo, unaitwa nani wewe?
Naitwa Lewis Denga aka Obama CBO4G.
Wote Kigamboni nyinyi?
E bana, mimi ndo Kigamboni na brother kidogo hapa. That's why yani tumekuja hapa kwa jina kwa ajili ya hii kitu ambayo yani kwa hamu sana tunaisubiria. Kama jinsi ambavyo anatamani aoneshe kile kitu ambacho alichonacho.
Sawa.
Hivyo.
Naona kuna gitaa hapo, alafu mpo wote ni waimbaji nyinyi. Piga gitaa, alafu nataka nione kitu fulani hivi kweli, nione kama uwezo upo.
Oh yeah.
Mshirikiane yani, au sio? Yeah.
Oya, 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 sikiza. Tuimbe kwa ngwalu ya Diamond na Harmonize. Sawa? Oh yeah. Are you ready?
Kwa ngumu.
Baba yangu si Magufuli ama Kenyatta wa Kenya, nikudanganye Mugabe ni uongo, sio sawa. Hata nyota yangu ni ya sufuri, so ya kupata tena. Kula yangu tumazabe, sina mchongo kachawa. What I believe, what I believe, no money no love. Yupo lompaga moyo akaugawa vipande. Hey! Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambo hakuwaga mchoyo, kutwa migulu pande.
Kwanza mapenzi amezaliwa Bombe, masongi kwenye majani. Nitaweza mwana wa monde, yamemshinda Sharukani. Agiza nyama na pombe, tukilewa twende chumbani. Nikakupe gula cha ng'ombe, kisigino kiwe begani. Baby wala ni mi siwezi kuzunguka. Wana turururu, wana wana tase. Yeah. Yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka. One night, one night, one night I say.
Bwana, naona kabisa wote ni washindi nyinyi hapa kwa sababu wote mko vizuri, vipaji vipo na jamaa wako na vibe sana. Kwa hiyo kikubwa tu, hebu endelea kusalia hapa hapo uweze kuona msimu wa 11 wa tofauti kabisa, au sio?
Msimu huu tumekuja kinoma kabisa, yani msimu huu tunapambana kweli. Yeah.
Kitu kimoja tu cha kuongea. Ebana, kwenye moja na mbili tunahakikisha tunafanya kile ambacho kimetuleta hapa. Kusudio letu unajua nini? Kusudio letu ni ushindi. Bila shaka tutashinda wote. Oh yeah.
Bwana, baki na sisi, baki na sisi. Yes, bwana, tunafahamu kwamba msimu wa 11 Bongo Star Search mwaka huu, yeah, umeanza, mikoa kadhaa umepita, lakini right now final umekuja Dar es Salaam na watu kibao wamekuja kushiriki hapa. Mbele yako niko na mmoja kati ya washiriki, amekuja na yeye kutest mitambo kuona pengine kama anaweza kuwa ni miongoni mwa wale washindi ambao pengine leo watapatikana hapa. Naongea naye hapa machache, kubwa tu ni kusalia na kumsikiliza. Inakuwaje?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa bro.
Mbona kama una uoga sana mzee?
Amna, sina uoga wowote. Yeah, nimejipanga.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Anthony Yohana. Yeah.
Kwa hapa da unatokea wapi?
Kwa hapa da natokea Gongo la Mboto. Yeah.
Ushawahi kushiriki Bongo Star Search before?
Hapana, sije kushiriki, hii ndo mara yangu ya kwanza. Yeah.
Labda mtu angependa kujua sababu hasa ya wewe kukufanya kuja hapa kushiriki ni nini? Nini kimekusukuma kuja makumbusho ya Posta hapa kushiriki?
Kitu cha kwanza ambacho kimenisukuma mimi kuja hapa kwenye Bongo Star Search ni kuonyesha kipaji changu ambacho niko nacho, kwa sababu ukiwa mtu una kitu ambacho uko nacho bila kukionyesha, kutokeza kwa watu, watu hawawezi kukuona na watu hawawezi kufuata wewe mahali ulipo, eti kukufukunyua huko huko uliko wakutoe tu from nowhere. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio inabidi upambane kadri siku zinavyokwenda. Unapoona kuna sehemu watu, unaweza ukapata opportunity ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unajichomeka. Kwa hiyo ndo mimi ndo sababu ambacho kimenitoa huko kunileta hapa ili kuonyesha kipaji changu na uwezo wangu ambao niko nao.
Sawa, ukiangalia umati ambao umefika hapa watu ni wengi sana. Unafikiri kati ya hawa unaweza kuwa kinara na hii nafasi ukaichukua wewe?
Kiukweli nimejipanga na kila mmoja amejipanga kwa staili yake, lakini kikubwa ambacho kinatakiwa ni kuonyesha kipaji mtu ambacho yuko nacho, si ndio? Na siku zote anayepanga ni Mungu, kwamba nimemwandikia huu kitu fulani, nimemwandikia huu kitu fulani. Kwa hiyo kama fungu langu lipo, lipo. Na kama Mungu akisema yes, hakuna kusema no. So nimejipanga, nitafanya na ninaweza.
Sawa, umejipanga utafanya na unaweza. Kwa kumalizia, tuonyeshe ambacho pengine unacho. Si umejipanga bwana? Tuone huo upangaji ambao unao kama yaliyomo yamo.
Okay. Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sichafanya au nafanya unahisi nakosea? Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee? Maana imekuwa nongwa kisariko na nambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo mana bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo namaliza sabuni Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mwanzo lisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, upoteze dakika au masaa, na ukasema mimi nitakuteua. Na tena kwenye mechi na kiwasha misamata na shanga na zika, mapenzi ya upepo mana bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mami leo Menzima data mwenzako mtandao usije ukakata, bila wewe siwezi mapenzi, na ukija kuniacha utaniacha utata. Lirudi kama zamani, penzi liwe shata shata, kuliko kunifanya kambumbu mwenyewe ukaniacha wengine ukafata. Oh baby why aya aya aya.
Okay bwana, natosha sana, sikuchoshe. Moto hauzimi na usiuzime ndani. Baki na sisi SNS right now.